كلما جن ظلام زاد في قلبي الحنين، أي شوق أو وئام فاض من صب حزين، فاض من صب حزين. كلما جن ظلام زاد في.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين ضربوا أو ضربوا أروع الأمثلة صفاء ووفاء وطهرا ونقاء، والتابعين ومن تبعهم وسار على نهجهم ابتداء واقتداء واقتفاء، وسلم تسليما يزيده بهجة وبهاء ونورا وضياء وبركة وثناء. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الأحباء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Usiku huu ni katika masiku matukufu, ni usiku ambao tunakumbuka juu ya tukio adhimu. Tukio hilo ni lile ambalo la kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda katika safari iliyokuwa imejaa kheri ndani yake na baraka, safari ambayo iliyojaa ndani yake ibra, safari ambayo ndani yake imebeba rasail, ujumbe uliokuwa mwingi mkuu na mkubwa kwa ummati wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Safari hiyo ni safari ya Isra na Mi'raj. Safari ya Isra na Mi'raj imekuja baada ya kutokezea matokeo tofauti. Miongoni mwa matokeo yaliyotokezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliondokewa na ammi yake Abi Talib, ambaye alikuwa ndio muazirun lahu, ndio ambaye akimsaidia, ndio ambaye alikuwa ni nguzo, ndiye ambaye alikuwa akipiga kifua katika kumsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallama kuweza kuifikisha da'wa yake. Baada ya muda mdogo akaondokewa na mkewe Bibi Khadija, ambaye alijitolea kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mali yake, nguvu zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondokewa na Bibi Khadija. Na baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kufikisha kwake ujumbe akaenda katika mji wa Taif, na marudisho ya huko aliyopata alikuwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alirejeshwa na ukataliwa ule ujumbe wake ambao kaufikisha kule, kiasi ambacho alifukuzwa kwa mawe, tena wakitumwa watoto wadogo na kumfanya kama mtumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baada ya matokeo haya makubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arada an yukrima rasulahu sallallahu alayhi wasallam, akataka amkirimu mtume wake sallallahu alayhi wasallama, fakaannahu yaqulu lahu, kama kwamba anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na Mola wake, ikiwa utakosa kukusaidia, ikiwa utawakosa watu ambao unahisi kama hawa ndio nguzo wako wewe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na sio kiumbe ambaye anaweza kukusaidia wewe. Ikiwa utaona kwamba hakuna mtu kutoa mali yake kwa ajili ya kuipeleka dini mbele, kama kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia fa ana arrazzaq lal bashar, mimi ndiye ambaye ninaruzuku na sio viumbe. Kwa hiyo safari hii alipewa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa lengo la kupata mafundisho makubwa na kuzidi kuwa na yakini kwamba yeye kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye na kumnusuru na kuhakikisha kwamba dini yake itaendelea na kufika katika kila sehemu katika ulimwengu. Ikhwata al-ahibba, ndugu zangu wapendwa, kisa cha Isra na Mi'raj ni kisa ambavyo au ni visa ambavyo au ni matukio ambayo yametokea na kuthibitishwa ndani ya Qur'ani tukufu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tumemsikia qala alipoanza kusoma, ameanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Subhana alladhi asra bi'abdihi. Aya imeanza na neno kalima subhana, na makusudio neno hili maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuanza kuelezea tokeo la Isra ameanza kwanza kuonyesha kwamba yeye ametakasika na vitendo ambavyo vinafanana na watu. Ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akwali ambazo anasema mwanadamu, subhana alladhi asra bi'abdihi. Halafu baadaye hiyo safari yenyewe akaiegemeza kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana alladhi asra bi'abdihi, ametakasika yule ambaye amempeleka mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Asra bi'abdihi, hakusema kwamba subhana alladhi au mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anasimulia kisa hichi hakusema kwamba mimi ndiye ambaye nimekwenda Isra, bali Mwenyezi Mungu amesema yeye ndio aliyompeleka Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii tukufu ya Isra. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anaipinga safari ya Isra, maana yake anamkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake anapinga kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo amesema subhana alladhi asra bi'abdihi, halafu akataja neno abd kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kana qad tahaqqaqa alaihi al-ubudiyya, tayari kwake yeye imekamilika ile sifa kwamba yeye ni abidun lillahi ta'ala, kwamba kweli yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-kamil, aliyekamilika. Na ndiyo sifa kubwa ambayo anayojisifia nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye kweli amethibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni abdillah, kwamba yeye kweli ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, alafu akasema laylan. Hapa watu wa lugha wanasema ametumia kalima laila, lailan biduni laila, kuonyesha kwamba ilikuwa ni sehemu ndogo tu ya huu usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia kutoka katika Baitul Haram kwenda katika Baitul Maqdis na vile vile kwenda katika safari yake ya Mi'raj, kwamba ni lailan, ni sehemu tu ya usiku. Lao kama angesema lailatan, ingelikuwa kwamba safari yake ilikuwa ameitumia muda mrefu katika kutembea katika wakati wa usiku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, kwamba safari yake hii ilianza katika Masjidil Haram na kufikia katika Masjidil Aqsa, msikiti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameubariki na akavibariki kila ambacho kilikuwa katika sehemu yake au karibu na msikiti ule. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, ili kwamba tuweze kumuonesha huyo Muhammad sehemu tu ya aya zetu, sehemu tu ya kuonyesha uwepo wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha safari ya Isra na Mi'raj ndani ya Qur'ani tukufu, na ndio maana wakanasema wanazuoni kwamba safari ya Isra imethibiti katika aya za Qur'ani na vile vile imethibiti kwa hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wanazuoni kwamba safari ya Isra imethibitishwa karibu na masahaba 20, na kwamba safari hii inasemekana kwamba ni safari iliyokuwa mutawatir alhuduth, kwamba habari zake kwamba ni mutawatir. Hakuna mtu yoyote ambaye katika wanazuoni anayepinga kwamba hakutokezea hii rihla takatifu ya Isra. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha safari ya Isra ndani ya Qur'ani tukufu, na safari ya Mi'raji vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha ndani ya Qur'ani, hata kama itakuwa kwamba hakuitaja kwa nasi, Kwamba ni safari hii ilikuwa ni Mi'raj, lakini Mwenyezi Mungu alielezea katika suratul Najmi, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Zikaendelea aya kusema, mwisho ikafika kwamba akafikia kusema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra afara'aytumul lata wal uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra alakum. Aya zikaendelea, lakini tokeo la Mi'raj vile vile imethibiti ndani ya Qur'ani katika suratul Najm. Kwa hiyo matokeo yote haya yamethibiti ndani ya Qur'ani na wameyathibitisha masahaba na vile vile na wanazuoni wote wengine waliotangulia. Na Isra ni safari ambayo aliondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Baitul Maqdis au katika Baitul Haram kuelekea mpaka katika Masjidul Aqsa katika wakati huo wa usiku. Na linapokuja neno al-Isra maana yake ni safari ambayo imefanyika katika wakati wa usiku. Ama safari ya Mi'raji ni safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika Baitul Maqdis na kuelekea katika mbingu. Hiyo ni katika safari yake nyingine ya pili baada ya kukamilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam rihla yake ya mwanzo hiyo ya Isra. Na wanazuoni wanasema kwamba makusudio ya safari ya Mi'raj ni kutukuzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kuonyeshwa ajaibu malakutihi jalla wa ala, kuonyeshwa zile ajabu ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo ambayo wamefichiwa viumbe haiwezekani kuyaona isipokuwa kwamba haya amekirimiwa yeye salawatullahi wasalamuhu alaihi, ndio ambayo ameweza kuyaona. Na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchukua mtume wake sallallahu alaihi wasallam kumpeleka katika safari tukufu haionyeshi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lahu makani, kwa Mwenyezi Mungu labda ana sehemu maalum amekaa huko kwamba ndio ambapo amempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa lahu makanun, Mwenyezi Mungu hana sehemu, wala yahtaju ila makani, wala hahitaji sehemu yoyote. Fa huwa kana qabla an yakhluqa al-makan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo kabla ya kuumba hiyo sehemu. Na ndio maana Sayyidina Ali ibn Abi Talib akasema katika maneno yake matukufu, kana Allahu wala makan wa huwa al'an ma alayhi kan ala ma alayhi kan. Vile vile akasema katika kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji sehemu ya kukaa wala kupumzika. Akasema inna Allaha khalaqa al-arsha idhaharan liqudratihi wa lam yattakhidhuhu makanan lidhatihi, Mwenyezi Mungu ameiumba arshi kuweza kudhihirisha tu ule uwezo wake na utukufu wake na ukubwa wake jalla wa ala, na wala sio kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitajia arshi kwa lengo la kukaa au la kupumzika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na hayo ambayo wanasema waliokuwa ambao wana imani ndogo katika nafsi zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwanza kumtukuza, na alipoulizwa al-Imamu Abul Abbas ad-Dainuri kwa nini mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa katika safari ya Isra ila Baitul Maqdis, akajibu akasema lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu kana ya'lamu anna Quraishan, alikuwa anatambua kwamba Makuraishi kanu yukadhibunahu fima yukhbiruhum bihi min akhbari samawat, kwamba walikuwa Makuraishi wanamkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zile habari ambazo anazitoa kuwasimulia huko zinakotoka mbinguni. Kwa hiyo Makuraishi walikuwa wanamkanusha hizo. Fa arada an yukhbirahum min al-ardi, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataka sasa kumpa uwezo mtume wake awape habari Makuraishi juu ya habari za wapi? Za ardhini, allati qad balaghuha, habari ambazo wao wanazifahamu na katika maeneo ambayo tayari yeye wao washafika, waayanuha, na wameyaona, waalimu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lam yadkhul bait al-maqdis, na walikuwa Makuraishi wote wanakubali na kuamini kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kuingia wala kwenda katika Baitul Maqdis. Falamma akhbarahum bi akhbari Baitul Maqdis, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa itakuja huko mwisho kwamba walimkanusha, lakini walimkanusha inadan, Makusudi tuna kwa kiburi chao na jeuri yao, lakini walithibitisha kwamba kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo ameyasimulia kwamba aliyasema kwamba ni ya kweli, na vile vile alikuwa kama yamethibitika kama vile alivyoelezea salawatullahi wasalamuhu alaihi. Na kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa katika safari ya Mi'raj? Wanasema kwamba innal hikmata fil mi'raj, kwamba hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupeleka katika safari ya Mi'raj, anna Allah ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, arada yusharifa bi anwari Muhammadin sallallahu alaihi wasallam as-samawati kama sharafa bi barakatihi al-aradina fasara bihi ila al-mi'raj, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkirimu kumpeleka katika safari ya Mi'raji ili kwamba zile mbingu na vilokuwemo mbinguni viweze kupata na kupata baraka ya nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo ilivyokuwa ameneemeka nuru hii watu wa ardhini, na vile vile akawapatia fursa vile vile na viumbe vilivyokuwepo mbinguni vile vile viweze kupata sehemu ya nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu wanazuoni wakatofautiana, safari hii imeanzia sehemu gani? Hii safari ya Isra na Mi'raj imeanzia sehemu gani? Wakasema baadhi yao kwamba safari hii imeanza kutoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna baadhi yao wakasema kwamba imeanza safari kutoka katika baiti ya Ummi Hani, ni dada yake huyu Sayyidina Ali ibn Abi Talib, mtoto wa Abi Talib. Na wengine wakasema kwamba safari hii wakafanya ijma, wakafanya jamu, wakakusanya, wakasema kwamba safari hii imeanza au imeanzia katika al-Haram, Haramul Makki, sehemu ile haram ya Makka ambayo wanasema kwamba ndipo ambapo ulikuwepo Masjidil Haram sasa hivi, na wanasema kwamba nyumba ya Ummi Hani mpaka kufikia katika Al-Ka'batul Musharrafa ni sawasawa na mita 40 tu. Kwa hiyo sasa hivi nyumba yake ya Ummi Hani imo ndani ya Baitul Harami, kwa kuwa masafa yake sio masafa makubwa mpaka kufikia Al-Ka'batul Musharrafa. Kwa hiyo ndio maana wanazuoni wakasema kwamba safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeanza katika Haramul Makki. Halafu tarikhu al-Isra wal Mi'raj, wanazuoni vile vile wametofautiana katika kuzungumza tarehe kwamba je, Isra na Mi'raj ilikuwa ni mwaka gani, ilikuwa mwezi gani, ilikuwa katika siku gani? Baadhi yao wakasema kwamba ilikuwa katika mwaka wa 12 minan nubuwa, baada ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema kwamba al-Isra ilikuwa kabla khurujihi ila al-Madinati bisana, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hijra kuelekea katika mji wa Madina kwa mwaka mmoja. Na wengine wakasema ilikuwa kwamba kabla alhijra bisanatin wa khamsata ashhur, ilikuwa kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwaka mmoja na miezi mitano. Hizi ni khilafu za wanazuoni kwamba ni wakati gani au mwaka gani ambao ilifanyika hii safari ya Isra na Mi'raj. Ama mwezi vile vile wanazuoni wametofautiana. Kuna baadhi yao wamesema kwamba ilikuwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, wengine wakasema katika Rabiul Akhir, wengine wakasema katika mwezi wa Shawwal, na wengine ambao wamesema katika mwezi wa Rajab katika usiku wa sabi wal 20, ambao ndio usiku huu watu wengi na wanazuoni wengi wamekubaliana kwamba ndio usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake hii ya Isra na Mi'raji. Na vile vile wakatofautiana juu ya siku. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba siku ambayo aliyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam safari hii yake ya Isra na Mi'raji ilikuwa ni siku au usiku wa Ijumaa, ambao kama ni siku ya leo. Na leo manake katika baadhi ya kauli kwamba ndio siku ya Ijumaa ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika safari ya Isra na Mi'raj. Na kuna baadhi yao wanasema kwamba ni usiku wa Jumamosi, na wengine wanasema kwamba ni usiku wa Jumatatu, na wanazuoni wengi wakasema kwamba ikiwa usiku wa Jumatatu itakuwa ndio bora zaidi, kwa sababu itakuwa inaendana na siku ambayo kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na siku ambayo aliopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile itakuwa imeendana na safari ya wapi hijratu wafati sallallahu alaihi wasallam, na vile vile mpaka kifo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam kilifanyika katika siku ya Jumatatu. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba ni aula ikawa siku hii ni siku ya siku gani? Ni siku ya Jumatatu, ili kwamba iwe imeendana na matokeo haya mengine. Al-Isra wal Mi'raj, tunatambua sote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika safari yake tukufu. Lakini je, wanazuoni wakatofautiana, safari hii ilikuwa ni birruhu wal jasad, kwamba alikwenda kiroho na kiwiliwili au alikwenda kiroho peke yake au kiwiliwili peke yake? Wanazuoni wakasema wengi wao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa roho na kiwiliwili, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema subhanalladhi asra bi'abdihi, hakusema asra biruhihi, Amekwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiwiliwili chake na wala sio kwa roho yake. Maneno hayo wameyathibitisha wanazuoni, na ndio maana akasema kwamba lau kama ingalikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda Isra kwa kupitia roho, ilikuwa hakuna haja ya kuletewa Buraki, kwa sababu Buraki anabeba viumbe, habebi roho. Kwa hiyo ndio maana ikawa ni wazi kabisa kwamba kwa kule kuwepo Buraki kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake hii alifanya birruhi wal jasad, safari hii alifanya kwa roho na kiwiliwili, japokuwa kwa mtazamo wa mwanadamu anaweza akaona kwamba haiwezekani safari ambayo watu walikuwa wakikata masafa kwa muda wa siku 40, leo Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kwa muda mdogo tu, lakini kenda na Jibril, kenda na Buraki, mnyama ambaye kwato zake zinasimama pale ambapo jicho lake linamaliza. Bila shaka safari hii kwake yeye haikuwa ni kitu au mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkirimu mtume wake usiku mmoja tu ule, akaenda zake katika safari zake zote hizo na akarejea, ikamkuta alfajiri katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Kwa hiyo wanazuoni wamethibitisha kwamba safari yake hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kwa roho na kiwiliwili, na ndio maana hata Makuraishi wakawa wanampinga kwamba haiwezekani, laiti kama ingalikuwa amesema kwamba nimekwenda mimi usingizini au nimekwenda kiroho, hakuna mtu ambaye angempinga, kwa sababu mtu yoyote anaweza akalala akaota yuko Marekani au yuko zake wapi, yuko Dubai, sehemu ambayo anakata masafa kwa masafa, miezi anatumia. Lakini Mtume kawaambia kwamba nimekwenda bidhatihi sallallahu alaihi wasallam, kwa dhati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda zake katika safari yake hii ya Isra na Mi'raj. Na tunaambiwa kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amelala katika hiyo nyumba ya Ummi Hani inasemekana, au katika Masjid al-Harami kama baadhi ya akwali inasemekana kwamba alikuja Jibril alayhi salam akamkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam mguu wake na kumvuta Mtume akaamka mara ya kwanza. Aliposhtuka akaona kwamba hakuna kitu, akarejea Mtume sallallahu alaihi wasallam akalala tena mara ya pili. Baada ya kulala akaja tena Jibril akamvuta mguu wake. Baada tena akashtuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaangaza huku na huku haoni kitu, akalala tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa Jibril mara ya tatu akamwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutoka pale Mtume akachukuliwa na Jibril akaenda mpaka katika kisima cha Zamzam, akapasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake kwa lengo la kuandaliwa kwamba aweze kuyakabili yale ambayo atayakuta huko anakokwenda. Kwa hiyo akasafishwa kifua chake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mau Zamzama, halafu vile vile ikarejeshwa roho yake, na hapo ndipo ikaanza safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa Buraq. Buraq wanasema ni mnyama ambaye maalumu ambaye umbile lake liko baina albaghli walhimari, baina ya huyu punda na nyumbu. Kwa hiyo akaletewa Buraqi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wakasema ameitwa Buraqi kwa sababu alikuwa anang'ara kupita kiasi na alikuwa na rangi nyeupe na yenye mvuto Buraqi. Na wengine akasema kwamba mimbari, kwamba alikuwa na uwezo wa kwenda masafa kwa haraka sana kuliko mwangaza. Kwa hiyo huyu ni mnyama ambaye alikuwa ni katika nyama takatifu. Wanasema kwamba alipokuja Buraq mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatambui kwamba huyu ni Muhammad Rasulullah, akawa anakataa kwamba hataki afanye nini, ampande Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril akamuuliza, unamjua nani huyu? Akamwambia huyu ni Rasulullah wa Habibullah, huyu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, huyu ni Muhammad bin Abdullah, huyu ni Muhammad bin Abdullah. Pale pale Buraq akapiga magoti na akawa anatoka majasho kwa sababu ya kumheshimu na kumuogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam Buraqi na safari yake ikaanza kuelekea katika Baitul Maqdis. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril wakaelekea katika Baitul Maqdis, akapita katika sehemu inaitwa Baitul Lahmi, sehemu ambayo aliozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Jibril alipofika pale akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuke. Baada ya kumuuliza hii ni sehemu gani, akamwambia hii ni sehemu ambayo aliozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka akaswali rakaa mbili. Na hapa tunapata funzo kubwa kumbe kwamba inajuzu watu kuswali au kufika katika sehemu za kheri, watu wakatabaraka na zile sehemu wakapata baraka, kama vile alivyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril kwamba hii ni sehemu ambayo amezaliwa Nabii Isa alayhi salam. Kuna haja gani mtume ya kuswali? Lakini kwamba pale kuna barakati kwa sababu kazaliwa mtu aliyokuwa ni katika watu waliokuwa wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akaswali rakaa mbili, halafu safari ikaendelea. Baada ya hapo akafika mpaka katika sehemu ya Baitul Maqdis, akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Baitul Maqdis. Aliposhuka pale, wakakusanya pale mitume yote. Walipokusanya mitume wale, Wakawa wanamtafuta ni nani ambaye atakayeweza kuwa imamu wao. Jibril akamkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtanguliza mbele, akamwambia fa anta imamuhum, wewe ndio kiongozi wao. Kwamba hii inaonyesha wazi kwamba salawatullahi wasalamuhu alaihi ndio khatamul anbiya wal mursalin, yeye ndio mtume wa mwisho na yeye vile vile ndio qaidul ghurri almuhajjalina fi jannati naim, yeye ndio kiongozi na ndio imamu wao na ndio bwana wa mitume sallallahu alaihi wasallam, bali ndio bwana wa watu wote katika ulimwengu salawatullahi wasalamuhu alaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha mitume yote pale na akawaongoza katika sala ile mitume waliokuwa pale. Halafu safari ikawa ya Isra imemalizia hapo, safari ya Isra ikamalizia hapo. Halafu ikaletwa ngazi ambayo inaitwa hiyo Mi'raj. Ngazi hii inasemekana kwamba ilikuwa ni ya dhahabu, na ngazi hii ndio inasemekana kwamba maiti anapotoka roho ndio huwa ambaye ngazi ambayo anaishangaa kuitazama, kiasi ambacho baadhi ya watu wanapofariki inakuwa wanafanya nini, macho yao yanakuwa yanatoka katika kushangaa. Wengine wanasema kwamba inasemekana kwamba mtu anapotoka roho yake kwamba ile roho ndo anaifuata na kuitazama inapoelekea, lakini baadhi ya wanazuoni anasema kwamba anapotazama mja wakati anapotoka roho huwa anaishangalia hiyo al-mi'raj ambayo aliyopanda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza safari ya hiyo ya Isra akaondoka sasa na kupanda mbinguni kwa kupitia hiyo mi'raji. Anasema kwamba imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kumaliza safari yake ya Isra, anasema kwamba akapandishwa katika hiyo Mi'raj. Anasema hakuwahi kuona kitu kizuri kama hiyo ngazi. Akasema kwamba falamma as'adani sahibi, baada ya kunipandisha sahibi wangu yani Jibril alayhi salam, hatta intaha bi ila babin min abwabi sama, mpaka tukafikia katika sehemu ya mlango miongoni mwa milango ya mbinguni. Yuqalu lahu babul hafadha, mlango huo unaitwa mlango alhafadha. Alaihi malakun min almalaika, ndani yake hapo kuna malaika. Yuqalu lahu Ismail, jina lake anaitwa Ismail. Tahta yadihi 12,000 malakin, malaika huyu amekabidhiwa chini yake malaika 12,000. Anasema faqala wa ata wa utiya bi ila samai dunya, halafu anasema nikienda mpaka katika wingu wa dunia. Fastuftiha qila man hadha, anasema pale pakafunguliwa mlango, halafu pakaulizwa ni nani huyu? Akaambiwa Jibrili, akajibu akasema kwamba huyu ni Muhammad, mimi ni Jibrili na huyu ni Muhammad niliokuwa naye. Akasema kwamba awaqad ursila bi au awaqad ursila ilaihi, je, tayari wameshapewa utume? Akajibu kwamba naam. Akasema, akajibiwa kwamba akafunguliwa mlango na akaingia katika wingu wa kwanza, akaambiwa bwana marhaban bihi fa ni'mal majii jaa. Anasema kwamba amekaribishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wakashukuru na kufurahi kwa sababu ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anasema alipofunguliwa ule mlango akamkuta Nabii Adam alaihi salam, akamuuliza Jibrili, man hadha, huyu ni nani? Akamwambia huyu ni abuka Adam alaihi salam, ni baba yako Nabii Adam alaihi salam. Fasallim alaihi, Mtume akaamrishwa kwamba amsalimie, Mtume akamsalimia. Halafu Nabii Adam alayhi salam akamkaribisha kumwambia marhaban bin nabii salih wa ibn salih, karibu ewe mtume uliokuwa ni mtume mwema na vile vile mtoto uliokuwa mwema. Thumma saida, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka hapo akapanda mpaka katika wingu wa pili, akaulizwa masuala yale yale aliyoulizwa katika wingu wa kwanza na malaika waliokuwa pale, wewe ni nani? Jibrili akasema mimi ni Jibrili. Uko pamoja na nani? Mimi niko pamoja na Muhammad. Je, tayari ameshapewa utume huyo? Akasema tayari kishapewa utume. Akafunguliwa wingu wa pili, akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wingu wa pili. Alipofika pale katika wingu wa pili akamkuta Nabii Yahya wa Nabii Isa alayhi salam. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka akaenda zake mpaka katika wingu wa tatu. Alipofika huko anasema akafunguliwa mlango. Alipofika pale akamkuta mtu ana sura nzuri, sura yake inavutia kuliko mwezi katika siku ya mwezi 15, yani ile siku ya ukamilifu wa mwezi ule. Anasema kwamba alipomuuliza Jibrili man hadha, akamwambia huyu akhuka Yusuf, huyu ni ndugu yako Yusuf alayhi salam ibn Yaqub. Akamtolea salamu Nabii Yusuf akamrejeshia salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akamwambia marhaban bil akhi salih wa nabii salih, karibu ndugu yangu mwema na vile vile mtume mwema. Kisha akapanda mpaka katika wingu wa nne. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na mtume anaitwa Nabii Idris alayhi salam. Halafu akapanda tena mpaka katika wingu wa tano. Alipofika wingu wa tano akaulizwa masuala yale yale ambayo ameulizwa mara ya kwanza, halafu akafunguliwa mlango ule. Anasema kwamba alipofunguliwa pale akamkuta mtu mmoja kijana ambaye ndevu zake ana ndevu nyingi sana na vile vile ana nywele zilizokuwa refu. Akamuuliza kwamba huyu ni nani? Akaambiwa huyo ni Ni Nabii Harun alayhi salam almuhabbab fi qaumihi, ambaye alipata bahati ya kupendwa na watu wake. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokaribishwa akapanda tena mpaka wingu wa sita, akamkuta Nabii Musa alayhi salam. Alipomkuta Nabii Musa alayhi salam, falamma tajawaztu, Mtume anasema baada ya kuwa tayari ninaondoka, baka Nabii Musa alayhi salam akalia sana kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza ma yubkika, Mtume akamuuliza ni kitu gani ambacho kinakuliza? Qala, Mtume akasema abki li anna ghulaman bu'itha ba'di, akasema kwamba ninalia kwamba kijana huyu ametumwa baada yangu mimi, yadkhulu ljannata min ummatihi akthara mimma yadkhulu min ummati, wataingia watu wengi peponi katika ummati wake kuliko watu wa ummati wangu sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote inaonyesha utukufu na sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Nabii Musa alayhi salam anamuonea na kulia huku si maana yake kwamba anamuonea chuki au husda, lakini la, alikuwa anaona ile ghira, alikuwa na wivu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata bahati hii ya kufanya nini, ya kukirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ummati wake ndio akhirul umam, ndio umma wa mwisho, lakini utakuwa siku ya Kiyama ndio umma ambao unaingia peponi mwanzo baada ya kutangulia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anasema baada ya kumaliza wingu wa sita akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika wingu wa saba. Alipofika wingu wa saba, anasema akamkuta mtu mzima amekaa katika nguzo ile au ya Baitul Ma'mur, sehemu ile. Baada ya kufika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, man hadha, huyu ni nani? Akaambiwa huyo ni baba yako vile vile Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo akamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Nabii Ibrahim alayhi salam akaitikia salamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusalimiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim akamuitikia salamu yake ile, au baada ya kusalimiwa Nabii Ibrahim na Mtume akamuitikia salamu yake ile. Lakini aliona kitu cha ajabu katika Baitul Ma'mur kwamba kila siku wanaingia pale malaika 70,000 wanaingia wanafanya ibada na kuswali, halafu wanatoka malaika wale hawarudi tena katika sehemu ile au katika msikiti ule. Ndio maana tukaambiwa katika ibra tunazipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mtu yoyote ambaye anayejua majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikiwa leo kila siku katika Baitul Ma'mur wanaingia malaika 70,000 halafu wanatoka hawarudi, au wanaingia malaika 70,000 na wala hawatoki, na wanaingia wengine 70,000 na wala hawatoki. Bila shaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi yaliyokuwa mingi sana, na inasemekana kwamba Jibril alayhi salam kila siku huwa anaingia katika mto, akiingia katika mto wanafanya nini? Akipukutisha mbawa zake, basi huwa wanatoka malaika 70,000. Malaika hao ndo wanaingia katika kitu gani? Wanaingia katika Baitul Ma'mur, wanafanya ibada na wala hawatoki tena katika msikiti huo. Kwa hiyo fikiria kwamba msikiti huo utakuwa ni mkubwa kiasi gani na uwezo wa kuchukua malaika hao toka Mwenyezi Mungu alipoanza kuumba mpaka hii leo, na kila siku wanaingia na wala hawatoki. Kwa hiyo ma ya'lamu junuda rabbika illahu, hakuna ambaye anatambua jeshi la Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye jalla wa ala fi ula. Kwa anasema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza huo wingu wa saba na kukutana na Nabii Ibrahim alayhi salam, anasema kwamba safari ikaendelea yake salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikia katika manzila nyingine ya hijab, kisha maliza mbingu saba, anakwenda sasa kuanza kuvuka hizo hijab. Kuna riwaya mbili zimekuja katika kuelezea namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea safari yake ile ya mbele. Anasema kwamba lamma balagha salawatullahi sallallahu alaihi wasallam lilhijab, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika sehemu ambayo kuna hijabu hizo ambazo, anasema baada ya kufika hapo akatoka malaika. Alipotoka malaika huyo, anasema Mtume, anasema Jibril alayhi salam, mimi sikuwahi kumuona huyo malaika toka ni umbwe mpaka hiyo siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda katika Isra wal Mi'raj. Kwa maana siku hiyo siku ya kwanza ya kumuona huyo malaika. Anasema pale alipofika pale Jibril akagonga, akafunguliwa, akaulizwa, qala alladhi ba'athaka bilhaqqi wa inni la aqrabu makanan wa inna hadha almalak ma ra'aytuhu min qabl. Anasema kwamba mimi ni katika malaika ambao wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, lakini malaika huyu mimi sijawahi kumuona, ndo kwanza leo nimuone. Amemuona malaika yule kwa sababu tu ya sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama ingalikuwa Mtume hakwenda safari yake ya Mi'raji, maana yake Jibril angekuwa kwamba hajawahi kumuona malaika huyo ambaye malaika huyo amewekwa maalumu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema baada ya kufika hapo katika hijabu ya kwanza, asema lamma jawaza, Baada ya kupita Sidratil Muntaha, baada ya kumaliza katika eneo la Sidratil Muntaha, qala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, taqaddama ya Muhammad, tangulia ewe Muhammad. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, taqaddam anta ya Jibril, tangulia ewe Jibril. Au kama qala, au kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini pale Jibril alayhi salam anasema kwamba mimi hapa nilipofika ndio mwisho, siwezi tena kutangulia. Mimi hapa lau kama ninavuka hatua moja tu, lahtaraktu, nitafanya nini? Nitaungua. Lakini wewe ukitangulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lahtarakta, manake utapasua hizo sehemu na utaelekea huko kwa kwenda. Kwa Jibril alipofika Sidratil Muntaha anasema kwamba pale akasimama na akamwacha Mtume sallallahu alayhi wasallama amwache aende zake, kwa sababu alikuwa tayari sehemu yake kwamba ni ya mwisho pale. Kwa hiyo utaona kwamba utukufu wa Mtume ni mkubwa zaidi kuliko hata Jibrili, kuliko viumbe wote wengine. Mtume amefika katika maeneo ambayo hata Jibrili hayaweza kufika wala hawezi kufika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea safari yake ile, akenda akasema kwamba akaanza kukata hijabu baada ya hijabu. Alipofika akaulizwa, anasema min warai alhijab, ni nani huyu? Akaambiwa kwamba huyu ni Muhammad. Akajibu kwamba huyu ni Muhammad. Baada ya kujibu kwamba ni Muhammad, yule malaika anasema, akatokea malaika akasema Allahu akbar, Allahu akbar. Qila min warai alhijab, akasikia kwamba anaambiwa kutoka nyuma ya hijabu, sadaqa abdi, ana Allah la ilaha illa ana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kumkhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mimi ndo Mola wako. Na hii kama vile tulivyosema mwanzo, haionyeshi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sehemu wala ana eneo la kukaa. Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kumpokea mja katika eneo la aina yoyote ile, kwamba alimkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpeleka katika safari hii ili kwamba aweze kuviona vile vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuvishuhudia katika huu ulimwengu. Na inasemekana vile vile kwamba katika riwaya nyingine anasema kwamba aliacha baada ya kuachana na Jibril alayhi salam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kukata hijabu baada ya hijabu mpaka katika sehemu zilizokuwa ambazo hajafika mtu yoyote, huko akakutana na Mola wake. Halafu akasujudu Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu hapo sasa ndio akakabidhiwa hizo swala ngapi? Swala 50. Akaambiwa kwamba hii ni zawadi kwa ummati wako, hii ni zawadi kwa ummati wako, utakaporejea katika ulimwengu wapatie swala hii ambayo itakuwa ndio sila bainahum wa baina rabbihim, ndio kiunganishi baina yao wao pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika dunia, anapopata na jambo lolote lile lilokuwa zito, basi anafanya nini? Haraa ila sala, hukimbilia katika swala. Hata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasimuliwa kwamba kuna sahaba mmoja alipata matatizo ya mguu, ikabidi akatwe mguu. Anasema kwamba madaktari wakamwambia kwamba hatuwezi kukata mguu na hali yenyewe hii, hatuna dawa ya kuweza kukata kitu gani akili, ili kwamba uweze kuepukana na machungu. Anasema sahaba yule akasema, niacheni ni swali rakaa mbili, halafu nyewe fanyeni kazi yenu kukata mguu. Anasema sahaba akaingia katika swala, wakaanza watu kufanya amalia kumkata mguu mpaka wamemaliza, naye hakuhisi hata tone moja la maumivu, kwa sababu anajua kwamba alana fi hadratillah, pale tayari katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatuna kitu chochote ambacho sisi tumeletewa hadia iliyokuwa kubwa sana kama hii hadia ya sala, zawadi ya sala. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba as-salatu imaduddin, sala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yeyote ambaye atakayesimamisha hii sala atakuwa huyo amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, na mtu ambaye atakayeacha swala huyo atakuwa tayari ameshavunja dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ibada ya swala ni katika ibada takatifu kabisa, ni katika ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikufaradhishwa katika ulimwengu, bali aliitwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mola wake, halafu akakabidhiwa swala hizi hapa 50. Anasema baada ya kukabidhiwa swala tano na kumaliza munajati maa rabbi na kuzungumza na Mola wake, akafunga safari sasa narudi. Anasema alipofika katika wingu wa sita akamkuta tena Nabii nani? Nabii Musa alayhi salam. Akamuuliza, tayari ushamaliza safari yako? Nishamaliza. Unakwenda zako wapi? Narudi zangu duniani. Je, umerudi na kitu gani? Akamwambia, nimerudi mimi na swala 50 hizi nimepewa na Mola wangu. Nabii Musa alayhi salam akashangaa, akamwambia, swala 50, swala 50 bana, ummati wako ni madhaifu, hawaziwezi swala 50. Mimi ummati wangu umepewa swala mbili tu zimewashinda. Seuze wewe, watu wako hawa ni madhaifu, hawawezi swala 50, hawaziwezi hizi. Rudi kwa Mola wako muombe takhfif, sallallahu takhfifa, muombe Mola wako kwamba akhafifishie hizi swala akupunguzie. Anasema akenda zikawa zinapunguzwa zile swala.
Swala baada ya swala zinapunguza mpaka zikabakia swala tano. Still Nabii Musa alayhi salam anamwambia tena, rudi kwa Mola wako akupunguzia, hakika umati wako ni dhaifu, hawatuwezi hizo swala tano. Akasema la, mimi ninaona haya tena kumrudia kwa Mola na kurudi tena kwa Mola wangu. Pale pale Mtume akatumia wahi, akaambiwa khamsu salawatin bi 50, kwamba swala tano naziswali, lakini nitawalipa waja wangu au ummati wako nitawalipa kwa fadhila za swala 50. Kwa swala ni katika kitu muhimu sana ambacho tunakipigania kwamba kila mmoja ajifungamanishe na swala, kwa sababu ndio wasila pekee baina yako na Mola wako. Unapoingia katika swala, basi unakuwa uko karibu na Mola wako, na ndio maana Mtume sala sana akasema aqrabu ma yakunu al-abdu fahuwa sajid, yaani mja anapokuwa anakuwa karibu zaidi na Mola wake anapokuwa katika hali ya kusujudu. Kwa hiyo tunahimizwa sana kuzichunga hizi swala. Vijana tunahimizana kuzichunga swala, kwa sababu swala ndio kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uwe na sila, ukiunganishi baina yako wewe na Mola wako. Na utukufu wake tunaojua kwamba imefaradhishwa huko kuonesha utukufu na uzito wa hii ibada ya swala. Kwa hiyo baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi duniani, lakini tunaambiwa katika safari ya Isra na Mi'raj Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mambo tofauti, mambo ambayo wanazuoni wanasema kwamba mambo yale aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam toka katika safari yake ya mwanzo anapokuja katika Isra mpaka katika safari yake ya Mi'raj, kwamba alipokuwa katika ulimwengu, yani katika safari yake ya Isra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunguliwa macho akawa anaona baadhi ya mambo ambayo mtu hayawezi kuyaona. Alimamu Sha'rawi anaeleza kwamba, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza ile suratul Isra akasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, ili tuweze kumuonyesha dalili zetu. Linuriyahu, kwa sababu Mtume sala sallam alikuwepo katika ulimwengu lakini alikuwa haoni. Kwa hiyo kwa maana kwamba akatoa mfano ni sawasawa na mtu ambaye anakuwa ana maradhi katika mwili wake au ana virus. Virus zile haiwezekani kuonekana mpaka katika kupigana kwa kutumia vyombo maalumu. Kwa hiyo na macho haya mwanadamu haya yanaweza kuona, lau kama atafunguliwa yaweze kuona. Kwa hiyo Mtume swalla sallam kwa kuwa alitembea katika ulimwengu kutoka safari yake ya Maka kwenda katika Baitul Maqdis, anasema pale Mtume aliona vitu ambavyo ilikuwa katika hali ya kawaida hawezi kuviona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha vitu vile. Lakini anasema alipokwenda wakati wa Sidratil Muntaha, alipofika sehemu za juu, anasema faarahu al-ayatal kubra, akatumia neno faarahu, maana yake Mtume swalla sallam yeye ndiyo aliona mwenyewe kwa jicho lake baada ya kubadilishwa hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitaka awe nayo ili aweze kuona mwenyewe kwa jicho lake. Kwa hiyo Mtume akaona pale baada ya kubadilishwa hali yake, na ndio maana akaweza kukutana na mitume, akaweza kuwasalisha mitume, kwa sababu mitume ile ile alikuwa haioni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya kubadilishwa hali salawatullahi wasalamuhu alaihi akaweza kuwaona mitume ambao alikuwa tayari washakufa, lakini wanatanaamu huko waliko na wanaendelea kupata neema kwa ile kazi walioifanya katika ulimwengu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliona vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo ameviona, anasema kwamba aliona mwanamke amening'inizwa matiti yake na halafu anaingizwa katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam istaghraba, akashangaa sana, akamuuliza Jibril, man hadhihi, ni nani mwanamke kama huyu? Mtume Jibril, na Jibril akamjibu akamwambia kwamba huyu ni mwanamke ambaye anaingiza katika nyumba yake au anamuingizia mumewe watoto ambao waliokuwa hakuwazaa yeye. Yaani kwamba mwanamke amekwenda kufanya zina huko nje, halafu akamletea mumewe watoto ambao sio katika damu yake. Akamwambia kwa hiyo adhabu yao wataning'inizwa na mangoweko siku ya Kiyama na watakuwa wanapata huko adhabu kali ya moto wa Jahannam. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya safari yake ile alipokwenda tena mbele, akaona vile vile bibi mmoja mtu mzima lakini amepambwa kupita kiasi. Bibi yule anamuita ya Muhammad aqbilni, anamwambia kwamba nitazame mimi, nigeukie mimi. Anasema kwamba Mtume lam yaltafit, Mtume akaa kugeuka, akamuuliza Jibril, man hadhihi, huyu ni nani? Akamwambia kwamba hii ni dunia, hii ni dunia, ni mfano wa dunia, na ule uzee wake unaoiona ndio muda ambao umebakia katika hii dunia, kwamba muda wa dunia ni mdogo sana. Kwa hiyo anasema kwamba na umefanya kheri kubwa kwamba hugeuka, lau kama ungegeuka maana yake na ummati wako wote wangalikuwa wanaipenda dunia. Sasa tutazameni kwamba sasa hivi Mtume hakugeuka, kwamba vipi sisi tunavyoipenda dunia. Je, ingegeuka ingekuwaje? Sidhani kama tungempata mtu msikitini kaka kitako hapa sasa anasikiliza safari yake ya Isra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mi'raj.
Kwa sote tumeelekea katika dunia, lakini Mtume swalla sallam lam yaltafit, hakuelekea nyuma kumtazama yule mwanamke. Hii ndio imekuwa nusura yetu. Tumeweza angalau kupatana watu 10 hapa na 15, tumeweza kukaa msikitini tunasikiliza hichi kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laiti kama Mtume angegeuka akamtazama mwanamke yule, basi ingalikuwa sote sasa hivi tuko Entebbe, kila mmoja sasa anaruka majuka. Ewa ndio maana yake ndio Mtume kaelekea dunia eti. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa toka hapo kwamba ni mulham Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakumuelekea mwanamke yule. Anasema vile vile katika alivyoviona Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimkuta bibi mmoja mtu mzima sana. Bibi huyu kwamba anabeba kuni. Kuni zile kila akizibeba haziwezi, lakini akizitua anafungua mzigo ule anaongeza kuni nyingine. Kila akitaka kubeba kuni zile haziwezi, anafungua badala ya punguza anafanya nini? Anaongeza tena zile kuni, anajaribu kuzibeba haziwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangazwa na ile mandhar, akaulizwa kwamba huyu ni nani huyu? Akasema huyu ni mwanamke ambaye ameutumia ujana wake katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka anafikia utu uzima yeye hawezi kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye ndo anakuwa wasila na njia na anawapesishia vijana na wasichana kuweza kufanya maasi. Manake baada ya kuwatarusha kwa mtu mzima utubie, ujipunguzie mzigo kwa wale ambao umeyafanya, yeye anafanya nini? Yeye hawezi kufanya, lakini kwa sababu watu wengine kuyafanya na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika mambo ambayo kayaona Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema kwamba alimuona mtu mmoja kwamba mtu huyu anachukua kipande cha jiwe, anakimeza kipande kile cha jiwe, halafu kinamtokea sehemu zake za tupu za chini. Mtume akamuuliza Jibril, man hadha, ni nani huyu? Akasema kwamba huyu akalatu mala aliyatam, akalatu mala aliyatim, hawa ni watu ambao wanakula mali za mayatima. Kwa hiyo adhabu yao siku ya Kiyama watapata adhabu kama hiyo, watakuwa wanakula vipande vya moto wa Jahannam, vipande vile vinatokea katika sehemu zao za tupu za chini. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoyaona anasema kwamba aliwaona watu wana matumbo makubwa kuliko kama mlima wa Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona ile hali akauliza, ni nani hawa? Mtume akamwambia hawa ni akilu riba, hawa ni watu ambao wao kazi yao kula riba. Anasema vile vile kwamba akawaona watu wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanakusanya nyuso zao wanazipara kwa kitu gani? Wanazipara nyuso zao kwa makucha ya moto wa Jahannam. Akauliza hawa ni kina nani? Akasema hawa ni wale ambao wanaomba omba pasi na kuwa na haja. Wao hawahitaji kitu, lakini wanajifanya kwamba wana shida na kaa kuomba watu. Kwa siku ya Kiyama atakuja atakuwa anajichuna nyuso zao ili kwamba kuonyesha kwamba ilikuwa mnashindwa nyewe kuona haya kwa sababu ya kuomba waja. Na vile vile katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaona katika safari yake hii ya Isra na Mi'raji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea akaliona kaburi likitoa harufu nzuri sana. Akauliza hili kaburi ni la nani hili? Akamwambia huyu ni kaburi la ule Mashitatu binti Firaun, la msusi wa mtoto wa Firaun. Kisa chake ni maarufu kwamba mtoto wa Firaun alikuwa na msusi. Msusi huyu siku moja limwanguka shanuo, akasema bismillah, akaokota lile shanuo kwa kusema bismillah. Akamuuliza kwamba wewe una mola asiyokuwa baba yangu? Ile Mashitatu Firaun akamwambia ndiyo, mimi nina mola ambaye mola huyu kaniumba mimi na kamuumba baba yako. Akamwambia je, haya unaweza kuyasema haya? Unaweza kuyasema mbele baba yangu? Akamwambia ndiyo, ninaweza kuyasema. Akamchukua mpaka mbele baba yake, akamwambia je, wewe una mola asiyekuwa mimi? Akamwambia ndiyo, Rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na mola wako vile vile ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba likachukuliwa sufuria la maji ya moto au sufuria la mafuta ya moto likainjikwa mpaka likawa limekolea. Mama yule akaambiwa sasa ingia katika moto. Anasema ima kubali kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu au kubali kwamba kuna mola mwingine asiyekuwa mimi. Akasema mimi ninakubali kwamba kuna mola asiyekuwa wewe. Kwa hiyo yule mama yule akawa na shida kwa sababu alikuwa na mtoto mchanga, kambeba mtoto kwanza ananyonya. Mtoto yule akawa mama mtu anaona tabu kukiri au kusema kwamba bana hakuna kuna mola mwingine asiyekuwa wewe Firaun. Anasema kwamba yule mtoto mchanga akatamka kumwambia mama yake, mama yangu ingia wewe, tamka, sema kwamba hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, ingia wewe ushaokoka tayari katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa anasema kwamba akaingia na mtoto wake wakafa. Anasema Mtume swalla salam alipokwenda katika safari yake ya Mi'raji akaliona hilo kaburi na akalisikia kwamba linaleta harufu nzuri, kwa sababu alikubali kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile alimuona mtu anaingia katika mto mara tano, hali ya kuwa anatoka hali ya kuwa msafi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam Jibril ni nani huyu? Anasema huyu ni sawa sana mtu ambaye mwenye kuswali swala tano. Lao kama ataswali mtu swala tano kwa siku moja, maana yake atatoka hali ya kuwa hana madhambi hata kidogo. Swala tano. Yote hii ni kuonyesha kwamba ni mafunzo ambayo tunayapata katika rihla hii tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kurudi katika mji wa Makka, anasema kwamba Makuraish na huyu Abu Jahal anasema kwamba wakakusanyika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, ya Muhammad, alaka jadidun, je, una habari mpya zozote kwa kumfanyia istiza? Akamwambia ndiyo, ninazo habari mpya. Hatupe Muhammad. Akamwambia jana, usiku wa jana nilitoka hapa nikaenda mpaka katika Baitul Maqdis. Wakashangaa sana. Akamwambia, yani we Muhammad leo umekuja na jambo jipya sana leo. Safari ambayo sisi tunakata masafa kwenda, tunakwenda masafa kwa siku 40, miezi tunakata, wewe unasema umekwenda kwa usiku mmoja. Leo tena Muhammad umezidi. Leo Muhammad tena uongo wako umefanya nini? Umezidi leo. Kamwiteni Abu Bakar, manake yeye ndo anajifanya kwamba anamkubali sahiba wake huyu. Hebu mwiteni Abu Bakar tukamuulize, kamwambieni Abu Bakar leo asaje kuthibitisha uongo wa sahibi yake, manake uongo wake leo umezidi. Akaendewa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, akaambiwa kwamba leo rafiki yako amekuja na mambo mapya leo. Amesema kwamba ati amekwenda kutoka hapa Maka mpaka Baitul Maqdis Palestina. Safari ambayo sisi tunakwenda tunakata miezi, tunakata tunakwenda zetu Palestina. Leo amesema kwenda usiku mmoja. Akasema kweli amesema hayo Muhammad? Akasema kweli, akasema akaambiwa kweli ameyasema, twendeni. Sayyidina Abubakar Siddiq akaenda akamuuliza Mtume sallam, je, umekwenda katika safari yako? Akasema nimekwenda. Akamwambia hebu nisifie Baitul Maqdis ikoje? Anasema kwamba Mtume wakati anakwenda alikuwa lam yaltafit, hakugeuka akafahamu kwamba labda akazingatia ile hali ya msikiti. Watu wakaanza kumuuliza msikiti una madirisha mangapi? Haya, mimi nauliza hapa jamani, mnaingia duara, kuna madirisha mangapi duara? Anaweza kunijibu? Kila siku mnaingia katika msikiti, anaweza kusema bana kuna madirisha 10, aseme. Sote hatujui idadi ya madirisha. Kwa hiyo akauliza maswala kama hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tuambie Baitul Maqdis ina madirisha mangapi? Anasema pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa kitu gani? Akaletewa TV, kumbe ilikuwa kutoka zamani. Akaletewa, alianza kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam television. Nasema kwamba akaona TV akawekewa pale, akaanza kueleza kitu kimoja kimoja, na huku Sayyidina Abubakar anamjibu kwamba sadaqta ya Rasulullah, sadaqta ya Rasulullah, kwamba kile ulichokieleza kwamba ni sahihi, kwa sababu alikuwa tayari ameshakwenda Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu, na anaujua vizuri Baitul Maqdis, au anaujua vizuri huu msikiti wa mtakatifu wa Palestina. Kwa hiyo pale pale Mtume sallallahu wa anta siddiqi ya Abubakar, akamwambia kwamba na wewe utakuwa ni katika watu waliokuwa na sifa za ukweli. Kwa hiyo insha Allahu taala, naashiria kwamba muda wa adhana unakaribia. Inshallah tukimaliza adhana tutamalizia kwa dua insha Allah, birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.
إنه الحب ألسنا نستقي منه الشجون، احفظوا العهد فإني لست والله أخون. كيف أنسى ود قوم حبهم في دفين،